Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi.
Kurejesha kile kimeibiwa. Wapendwa, shetani ameiba vitu kwetu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu mingi ambayo shetani ameiba. Maandiko katika kitabu cha John chapter 10 verse 10 inatuambia kwamba shetani kazi yake ni kuiba. Bwana asifiwe sana. Yeye ni professional kwa habari za wizi. Bwana asifiwe sana. Na hivyo yeye ameiba vitu kadhaa ndani ya maisha yetu. Ameiba amani yetu, ameiba furaha yetu, ameiba tumaini letu na mambo mengi ambayo ameiba. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu naye ameahidi ya kwamba kurejesha kile ambacho adui amenyakua kwetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So Mungu wako katika business ya kurejesha kile adui ameiba kutoka kwetu. Tukisoma maandiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30, tuanze hapo moja, tuende tu kwa haraka mpaka mstari wa 8 ama mstari wa 9. Tuende mpaka wa 9 kwa haraka. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi kamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko.
Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda, yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikilia kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ujumbe wangu ningetaka kutumia mfano wa Daudi kuelezea lile huu ujumbe ambao ni wa kurejesha kile ambacho kimeibiwa. Bwana asifiwe sana. Daudi mtumishi wa Mungu tunayemjua sana, ambaye maandiko inasema hata Mungu anashuhudia kusema kwamba Daudi is a man after my own heart. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye aliguza moyo wa Mungu na njia ya kipekee. Alikuwa na masaibu yake katika maisha, alikuwa na there his strong points, alikuwa na uwezo wake, na mahali pengine pia alikuwa anashindwa. Lakini tunaona ya kwamba David hata katikati ya mambo haya yote, Mungu anaweza kusimama na kusema this is a man after my own heart. Bwana asifiwe sana. The reason is why ni kwamba Daudi aliweza kumpendeza Mungu. Sisi tunaelewa maisha ya Daudi ya kwamba Daudi alichaguliwa kuwa mfalme wakati wa mfalme Sauli. Bwana asifiwe sana. Na so tunaona Daudi ameenda ameua Goliatho, na wakati huo wa mfalme Sauli alimfuata Daudi sana. Yaani Sauli alisukuma Daudi, alimtafuta Daudi. Bwana asifiwe sana. Jambo ambalo lilifika mahali ikafanya Daudi akatoroka. Bwana asifiwe sana. Alisukumwa na Sauli, Sauli alimwandama mpaka Daudi akatorokea kwa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. You know, kitabu cha Samueli tukirudi nyuma 27 verse 1, First Samuel hii tu tukirudi nyuma chapter 27 verse 1 inasema, ndipo Daudi aliposema moyoni mwake siku moja, basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Hakuna njema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti. Na Sauli atakata tamaa kwa habari yangu, asinitafute tena mipakani mwote mwa Israeli, hiyo nitaokoka katika mikono yake. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia Daudi akafanya uamuzi katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alisema anaona ya kwamba Sauli atamwangamiza. Akaogopa Sauli. Akaona ya kwamba Sauli atamwangamiza. Lakini Daudi akasahau kitu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Daudi kwanza hata ndipo amwagiwe mafuta, alikuwa amejua Mungu. Alikuwa anajua uwezo wa Mungu. Mungu alimsaidia, wakaua simba, wakaua dubu na mikono yake. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana anapokuja anamkuta mtu anaitwa Goliathi, Daudi anakumbuka vile Mungu alikuwa pamoja naye na anajijaza na anaanguza Goliathi. Bwana asifiwe sana. Je, ni kitu gani hii ilifanyika mpaka sasa Daudi, mtu ambaye alimjua Mungu, mtu ambaye alijua uwezo wa Mungu, akaogopa? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe sana. Haleluya. Unajua hapa kuna mambo mawili. Unaweza kutoroka, kutorokea adui. Bwana asifiwe sana. Lakini pia Kuenda kujiunga na adui. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kutorokea adui na bado unamtumainia Mungu. Lakini ikiwa utafikishwa mpaka unafika unatoroka, unakwenda kujiunga na adui, hiyo wapendwa ni hatari sana. Bwana asifiwe sana. Na hii sasa Daudi ameondoa tumaini lake kwa Mungu na akaweka tumaini lake sasa kwa mfalme wa Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Akaona wacha nikimbie kwa huyu mfalme atanisaidia. Akaweka tumaini kwa mtu, akaondoa tumaini lake kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. So hapa ni shida ya mtu ambaye anajaribu kupendeza falme mbili. Bwana asifiwe sana. Wewe ni wa ufalme hii na tena unataka kupendeza ufalme hii. Uko kwa Mungu leo na bado kwa shetani huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi, maandiko inasema alifanya uamuzi. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 5, hapo hapo mstari wa 5 inasema Daudi akamwambia Akishi. Akishi ni mfalme mahali ametorokea, adui wa Israeli mkubwa. Sasa kama nimeona kibali machoni pako na nipewe mahali katika miji hii mojawapo mashambani, nipate kukaa huko. Mbona mtumwa wako akae katika mji wa kifalme pamoja na wewe? Bwana asifiwe sana. Tayari amejipeana. Bwana asifiwe sana. Amesema sasa juu nimepata kibali kwako, wewe nitafutie mahali ya kukaa, uwe ukinilinda. Sasa alikuwa anatafuta kulindwa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, kama kuna hatari ni ya mtu ambaye ni wa miguu miwili. Bwana asifiwe sana. Ni ya mtu ambaye ni wa miguu miwili. Tunajua ukweli wa mambo. Kwa Mungu huwezi kuwa kwa Mungu na uwe kwa shetani. It is not possible. You either uwe kwa Mungu ama uwe kwa shetani. Bwana asifiwe sana. So Daudi ameungana na adui. Na tumeona watu katika maisha mambo ikiwasukuma, there are times wanatokaga kwa Mungu, wanajaribu nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama sio kweli? Watu wanatoka upande wa wokovu, wanakimbia nje kidogo wajaribu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati wengine huwa wanaenda kujaribu. Bwana, wakienda kujaribu wananaswa. Mnajua kuna kunaswa, wananasiwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni muhimu wapendwa, kama vile Daudi, maandiko inasema he made a decision. Why don't we make a decision kukaa kwa Mungu liwe liwalo? Bwana asifiwe sana. This is a decision he made. Alifanya uamuzi wa kutoka. Bwana asifiwe sana. Aende akaungane na huyu mfalme anaitwa Akishi, ili Akishi apate kumlinda kutoka kwa makali ya Sauli. Na Daudi alijua uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, kile kilifanya mali yao inyakuliwe pale Ziklagi ni kwa sababu walikosa kumtumainia Mungu wa kweli. Mungu akaondoka na mali yao ikachukuliwa. Bwana asifiwe sana. Nothing else. Leo hii kuna mtu anachanganyikiwa, anapitia changamoto sana na yeye hajui, lakini ni kwa sababu mguu mmoja iko pande hii, mguu mmoja iko pande hii. It means haujaamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuamini Mungu, maandiko inatuambia ukiwa na imani ndogo kama chembe chembe ya haradali, imani ndogo. That is the kind of faith Ni wakati ule unaona uwezo wa Mungu zidi ya ile kitu unapitia. Bwana asifiwe. Haleluya. Si Mungu anaponya kansa? Si Mungu anaponya magonjwa? Ni jambo gani ambalo Mungu hawezi kufanya? Si Mungu anafanya? Lakini sasa imani yetu, wakati mwingine hata ugonjwa ukitajwa kama kansa, tunaona ikiwa jambo kubwa ambayo Mungu hawezi. So tunawachiaga Mungu tuhoma hii anaweza ponya, tu malaria. Bwana asifiwe sana. Haleluya. But ni nini inafanyika? Is actually imani yetu. Tunatishwa ni mambo, adui anatushtua, tunakimbia kwa adui. Bwana asifiwe sana. Adui anatutisha na magonjwa, anatutisha na mambo, tunajikuta ya kwamba tumekimbia kwa adui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua mtu mmoja akagonjeka, akawa shida, na hii shida tu ya pressure. Then akaniambia nimsaidie, maana ule daktari alikuwa anaenda kwake angependa kubadilisha daktari sababu anaona ni kama hakuna improvement. Bwana asifiwe sana. So akaamua aende kwa daktari mwingine. So mi sikujua anaenda kwa daktari gani. Bwana asifiwe sana. So alipoenda kwa hiyo daktari mwingine, akaenda akachamshiwa miti, akafanyiwa vitu nini. So nilijua baadaye akiniambia, unajua nilienda kule kuja nikagonjeka zaidi. Bwana asifiwe sana. So alikuwa ameambiwa ukienda huko utasaidiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anasaidika, anapewa madawa, mwingine anamwambia enda chamusha matawi ya avocado, piga glasi 2 mfululizo, hiyo mambo yote imeisha. Anaenda juu mtu mgonjwa ako desperate, anachuna matawi, hajui kama ilichuna kwa ile mzee ama ile inaanza kutokea. Yeye anachamusha, anararua glasi 2. Kutoka hapo miguu yote inafura. Sema sasa hata hawezi tembea tena. Bwana asifiwe sana. I'm just giving an example. Nasema hivi ya kwamba wapendwa, kuna wakati shetani anatutisha, tunaanza kutoamini Mungu, tunakimbia kuamini wanadamu. Hivyo ndivyo Daudi alivyokuwa, na hii ndio ilikose mali yao kunyakuliwa pale Ziklagi. Bwana asifiwe sana. Because walishindwa kutumainia Mungu. Walikuwa wanajua uwezo wa Mungu, lakini walishindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo si moja, si mbili, hata 100, hata zaidi, wako tu ambao wanaendaga kwa waganga, lakini Jumapili wako kanisani. Bwana asifiwe sana. Ni wateja kule kwa waganga. Kuna watu hata hapa tu ni vile hatuwezi kufuata sana, wako na mairizi huku kwa viuno, vitu mashanga, vitu ziko za kuwalinda. Bwana asifiwe sana. Vile hatuna haja kufanya ati search. Bwana asifiwe sana. Lakini ni kwa nini hiyo mtu ameona Mungu hawezi kumlinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua kamungu, akachukua kitu, akajifunga kwa kiuno yake. Sasa yeye anajuaga nikiwa na hii niko salama. Bwana asifiwe sana. That is, hiyo ndio mfano ya hii kitu ilifanyika. Huyu akaenda kwa Achishi amlinde. Bwana asifiwe sana. Naye Mungu akasema sawa, kama umeenda basi wacha na mimi nikuonyeshe. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema adui alikuja akaiba wake zao, watoto wao, binti zao, wakaiba na wakachoma hiyo kambi yake yote. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe sana. Na wakaenda.
Daudi walipokuja wakakuta ya kwamba vitu vimeibiwa. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hata leo hii shetani ananyakua, shetani anaiba. Kuna vitu anaiba. Bwana asifiwe sana. Ni vitu gani shetani ameiba? Bwana asifiwe sana. Kwetu sisi, one of the things ambaye adui amenyakua kutoka kwa watu ni kitu tunaita purpose of living. Bwana asifiwe sana. The purpose of living. Eh? Ulizaliwa kwa nini? Eh? Makusudi ya Mungu katika maisha yako ni yapi? Eh? Kuna watu hawajui, we just live. Tunaishi tu. Tunaishi kwa imani, lakini tunaishi tu. We don't have a purpose. Wakati watu wanapoteza kitu inaitwa purpose ya maisha yao, wanaanza kutafutia. Bwana asifiwe sana. Do you know, Mungu alipoumba mwanadamu kuna kitu special aliweka ndani yake. Hiyo kitu kama haiko, when it is not there, lazima mtu anatafutia. And that's why watu, because they have lost the purpose of living, wanaishia kwa drugs. Wanatafuta kitu ya kuwasisimua kupitia kwa madawa ya kulevya, kupitia kwa pombe. Yaani asikie ako hai, asikie ndio anasikia ni kama anaishi. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo watu wanaishi hivyo kila siku kila siku. Watu kama hawa ambao hawana purpose ya living, ya kuishi, wanajikuta katika mahusiano, meaningless relationship. Wanajihusisha na mahusiano ambayo hakuna mahali inaenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna kitu inakosa na ndio anatafutia hii kitu. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiri kwa nini mume unakuta ameingia uhusiano na huyu msichana, ametoka baada ya mwezi moja ako na mwingine, baada ya hiyo si ujogoo, ni kwamba kuna kitu huyu mtu hana. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu amepotea. Huyu mtu Bwana asifiwe sana. Haleluya. Meaningless relationship. Relationship ambazo hazikuna kitu inalete, hakuna mazao inalete. Shetani ameiba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. The purpose of living. Lazima uwe na mpango ya maisha yako. When that one is not there, unajikuta katika mambo. Sasa watu wanaishi tu kuishi. Bwana asifiwe sana.
Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana.
Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.